Ukiangalia msimu huu kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ni msimu ambao naamini hata rais wao Engineer Hersi Said anatamani umalizike mapema sana, kutokana na kwamba mambo mengi walioyapanga, the way walivyosajili, the way walivyo set up kikosi chao na hata benchi la ufundi, ni kama mambo yameenda ndivyo sivyo. Sio kwamba tunaongea kwa nia mbaya au sio kwamba tunaongea kwa vile sasa hivi wamedraw mfululizo, hapana. Tangu msimu unaanza ni kwamba zile sajili zao walizokuwa wameziingiza, Mamadou Doumbia, Celestine Ecua na wachezaji wengine wote ambao walikuwa wamewaingiza, ukiangalia hawana ubora mkubwa sana au hawana kiwango bora sana ambacho wameuongeza kwenye kikosi kile cha Young Africans ukilinganisha na wale walioondoka. Wale walioondoka wanaonekana ni bora zaidi kuliko ambao waliokuja wameingizwa. Ukiangalia aliondoka Khalid Aucho kwenye eneo la kiungo wa chini, wakamleta Musa Balla Conte. Musa Balla Conte hajataka kumvumilia au kutaka kusubiri zaidi kwamba kama atakliki au atazoea mazingira, hapana. Wamesema ngoja wamtoe kwa mkopo akapate exposure sehemu nyingine, kitu ambacho sometimes kinaweza kawa ni kibaya kutokana na kwamba yule labda angemtoa mkopo mazingira ya hapa hapa ndani ya Tanzania ili azoee mazingira yetu vizuri, lakini wamemtoa, wamempeleka, wamemrudisha tena Uarabuni, kitu ambacho anaenda anazoea mazingira ya kule. Wakimleta tena atakuja anaanza tena upya kuzoea mazingira ya huku. Ni kitu ambacho huenda kawa msimu huu ni kwamba eneo la usajili wamekwama au wamefeli pakubwa tu. Wale wachezaji waliowaingiza hawajadeliver the way walivyotegemea, the way walivyotaka watoe ile performance ambao wengi tulitegemea kwamba wachezaji wao wameongezwa kwa ajili ya kwamba kufikia yale mashimo wale wachezaji waliondoka, na performance zao haziridhishi kabisa, yani kiasi kwamba ni ukiangalia wachezaji wote wale ambao wamesajiliwa, ambao walisajiliwa sana kwa kelele na walisajiliwa sana kwa vibe, wote wameondoka kwa mkopo. Mamadou Doumbia ametolewa kwa mkopo, Celestine Ecua ametolewa kwa mkopo, Musa Balla Conte ametolewa kwa mkopo. Sasa ukiangalia hawa wachezaji wote walisajiliwa kwa lengo la kwamba waje wawe ni watu muhimu kwenye kikosi. Kwanza aliondoka Stephane Aziz Ki, kwa hiyo wakaamini kwamba kumleta Mamadou Doumbia atazima kwenye ile sehemu ya namba 10, lakini ghafla ni kama kutaka kumvumilia au kutaka mambo, walitaka mambo ya haraka haraka zaidi, ikabidi wamuondoe, wamtafute kiungo mwingine. Vivyo hivyo kwa Khalid Aucho. Khalid Aucho ameondoka, wakamleta Musa Balla Conte ambao waliamini kwa vile bado ni mdogo, waliamini kwamba atacheza kwa muda mrefu kwenye kikosi chao, lakini ghafla mambo yamekuwa magumu, wameshindwa kumvumilia kwamba aingie kwenye kikosi taratibu, wamemuondoa. Celestine Ecua aliletwa kwa ajili ya kuja kuongeza mapana ya kikosi, hasa kufuatana na majeruhi ambayo alipata Clement Mzize, pia hata na rotation kwa ajili ya Pacome ili awe anapumzika, kutokana na kwamba mechi itakuwa ni nyingi na majeruhi alikuwa anawakumba kumba sana kutoka msimu uliopita. Kwa hiyo ikabidi wamuongeze kama winga ambaye atakuja kufikia mashimo ya wale wachezaji wengine ambao watakuwepo, lakini ghafla naye ameonekana ni wa kawaida sana. Kwa hiyo msimu huu bwana, mambo yamekuwa ghafla, mambo yamekuwa ya ajabu, mambo yamekuwa ndivyo sivyo kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Na naamini hata uongozi ndani kabisa wanaona kabisa msimu huu tumeenda ndivyo sivyo. Kuna mambo mengi sana yameenda tofauti na tulivyotegemea. Hivyo wengi wanapambana msimu huu wamalize salama ili wajipange kwa ajili ya msimu ujao. Eh bana, wewe unamuona Yanga akimaliza nafasi ya ngapi? Japokuwa tunampa nafasi kubwa sana kutetea ubingwa wake, lakini huwezi jua hapo wengine watachukuaje hiyo advantage, japokuwa wengine nao the way yule bingwa mtetezi anapoteza alama na wao wanapoteza alama. Hicho ndio kinachomfanya bado Yanga aonekane ni bora mbele ya macho ya wengi, lakini kiuhalisia ubora wake umeshuka kwa kiasi kikubwa mno. Subscribe, like, comment, share.